Lana warham mautana wa ahyana wa thabbit ni'maka alaina waj'al hujjatan lana hujjatan alaina wa shahida lana la shahida alaina wanzur bi rahmatika alaina wa aqbil bi alaina. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa hdi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkam kitab al-aziz: wa'tadna lidh-dhalimina 'adhaban alima. Wa yaqulu aidan fama lidh-dhalimina min nasir. Leo tutazungumza katika ile utukufu wa mwezi wa Rajab. Mwenyezi Mungu aliposema fala tadhlimu fihinna anfusakum, yani msijidhulumu ndani yenu nafsi zenu. Kwa hiyo inaonyesha katika mwezi wa Rajab na miezi mingine haifai kujidhulumu nafsi zetu. Na kujidhulumu kuna sampuli tatu. Adhulmu thalatha, dhulma kuna sampuli tatu. Kuna dhulma baina yako wewe na Mwenyezi Mungu, kuna dhulma baina yako wewe na nafsi yako, kuna dhulma baina yako wewe na waja. Adhulmu, tumesema adhulmu thalatha, dhulma ziko tatu. Kuna kujidhulumu wewe na Mwenyezi Mungu, kuna kudhulumu nafsi yako, kuna kudhulumu waja. Je, kudhulumu Mwenyezi Mungu nini? Mwenyezi Mungu anasema inna shirka la dhulmun adhim, yani inna shirka, hakika shirki, la dhulmun adhim, ni dhulma kubwa sana. Shirki, kufuru, kumkanusha Mwenyezi Mungu ni katika dhulma iliyokuwa kubwa. Inna dhulma la shirkun adhim, ile dhulma yenyewe ndio shirki, dhulma yenyewe ndio shirki. Kisha kuna kujidhulumu wewe na nafsi yako, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msijidhulumu nyinyi wenyewe nafsi zenu, yani wewe mwenyewe wajidhulumu. Kujidhulumu, Mwenyezi Mungu asema walakin kanu anfusahum yadhlimun, kujidhulumu wewe ni kufanya madhambi. Unapofanya madhambi, basi wewe huwa umejidhulumu nafsi yako, yani umejiandikia nafsi yako madhambi. Kisha kuna kudhulumu waja, kudhulumu wenzako pia ni katika dhulma. Ndio Mwenyezi Mungu akadhulumu sema, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu, enyi waja wangu, mimi nimeharamisha dhulma nafsi yangu na nimejalia baada mimi si dhulumu, na nimejalia ile dhulma yenyewe ni haramu, basi fala tadhalamu, msidhulumianeni. Yani Mungu ameharamisha dhulma na amefanya ni haramu, basi msidhulumianeni. Ndio Mtume akasema ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulumatun yawma alqiyama, ogopeni dhulma. Dhulma ni giza, ni magiza, dhulumat si dhulma tu, dhulumat ni magiza siku ya Kiyama. Kudhulumu Mwenyezi Mungu ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu, ni kuabudu isokuwa Mwenyezi Mungu, hiyo ndio katika dhulma. Ni kuitakidi isokuwa Mwenyezi Mungu, ni kusema mambo ambayo kwamba hayafai. Katika dhulma ambayo kwamba ziko kama sasa, ukuona Waislamu wanawake wanaume wanaingia makanisani na wanakwenda kwa mapasta na wanaombewa. Hiyo ndio katika dhulma ya Yesu. Mtu yote atakapokwenda kanisani akaombewa na pasta, ajue mtu huyo si Muislamu mpaka apige shahada. Na pengine kwa swala, mbona watu kwenda kuombewa na yakawa tena, si mtu mimi nilikuwa mgonjwa, mimi nilikuwa na shida, mimi nilikuwa na hivi, nilikwenda kwa Islamu, nilipokwenda huko, ile ni istidraj, Istidraji maana ni kuchukuliwa pole pole. Mwenyezi Mungu humjalia yule pasta akawa asemalo au ambalo likawa, ili wewe upate kumwamini na wewe ukafiri kama yeye. Hiyo ndio ya kwanza. Na pili, kwa kuwa Ibilisi hufanya kazi yake hapo ni kama Dajjali. Sasa Dajjali ukikwambia unataka mvua atakuletea, unataka jua, unataka maisha baba. Kwa sasa Ibilisi husababisha akafaulu ule pasta. Baada ya kufaulu, wewe ukafanya nini? Ukapata ile yako, ukamwamini, yaani ukatoka na itikadi ya kumwamini ule pasta. Hiyo ndio sababu ya pili. Sababu ya tatu ni wewe mwenyewe una shetani, na ule shetani hukushawishi ili uende na kulingana na ile nia yako ambayo kwamba waitakidi kwa mimi nikienda kwa huyu mimi nitapata, basi upata. Ukishakupata kumbe ni madhambi, ni ukafiri. Na shida zaidi wewe utajiona uko katika sawa, kumbe uko katika ukafiri. Kwa hivyo kila andao kanisani na kila ombe wao nafasa mpaka apige shahada ukia, ashatoka katika Uislamu. Na ile hujaliwa ya ufaulu ili apate kuamini atoke katika Uislamu. Unajua Ibilisi matata sana. Kuna watu ambao, kuna mtu mmoja alikuwa amelala. Alipolala kuna ukuta mkubwa. Hasa ule ukuta ukataka kuanguka. Ulipotaka kuanguka, yule bwana akaamshwa. Akasikia mtu inuka, inuka, ukuta waanguka. Yule bwana akakimbia, ndio kuna ukuta. Oh. Akamuuliza, wewe nani? Akamwambia mimi ni Ibilisi. Akamwambia mbona umeniokoa? Akamwambia naam, kwa sababu kama ulilala katika ule ukuta, ukuta uliangukia ungekufa na ungekufa shahidi. Kwa hiyo sitaki ufe shahidi, unge peponi. Akakubali aokoke, lakini afanye nini? Asife shahidi, akaingia peponi. Wakati mwingine kulikuwa na msafara, msafiri katika jahazi, abiria matajiri, wanazuoni, mashehe, masharifu, wafanya biashara, maasi, wenye madhambi, ndio kama basi tena upakia kila mtu kama treni, kama mfano SGR zile, pakia huyu, pakia huyu, pakia walevi, pakia wale. Sasa ile jahazi ikaja ikazama pale. Ilipozama watu wote, mashehe, wanazuoni, masharifu, mawalimu wakazama, wakafa, isipokuwa bwana mmoja. Bwana mmoja aliona mtu amekuja na mbawa, akambeba juu kwa juu, akamweka kando, akamwokoa. Ule akastaajabu sana, kama mbona umeniokoa wewe nani? Akamwambia mimi ni Ibilisi. Akamwambia hebu kuokoa watu wote, watu wote wamezama isipokuwa mimi tu. Akamwambia naam. Ambaye kwa sababu yako wewe nataka unifanyie kazi, nimekupa contract hujamaliza kupoteza watu, na nimeogopea ukifa baharini utakufa shahidi. Sasa sitaki ufe shahidi. Hataki afe shahidi, ndio akamuokoa. Kwa hiyo sasa pasta, shetani wasaidia na shetani wako wasaidia, na kwa kuwa wewe itikadi yako na ni wale watakupoza, watakusaidia, wakufanyia, kumbe ni istidraj. Wa umli lahum inna kaidi matin. Mwenyezi Mungu asema wape muda zidi zangu na ndani, usione kwa wale ndio watafaulu. Wale walio na mapasta kuna wamepoa, wamepona, wamefanikiwa, kuna ndio kuna kibati. Inna Allaha la yumli lidhalimi hatta idha akhadhahu lam yuflitu. Mwenyezi Mungu mpa muda yule dhalim, siku ataka kumtukua hatoka hamshopoki. Wakadhalika akhdhu rabbika in akhadha alqura wa hiya dhalim. Na hivyo hivyo Mwenyezi Mungu akutukua kijiji kile dhulma. Kwa hivyo dhulma Mwenyezi Mungu, inna shirka la dhulma adhim. Dhulma ya madhambi, fala tadhlimu fihinna anfusakum, usifanye madhambi. Hasa ni miezi mitukufu, ni miezi haifai kabisa madhambi. Madhambi yake huwa makubwa na thawabu zake huwa ni kubwa. Katika mwezi mitukufu minne au mwezi wa Ramadhani, ukifanya thawabu, thawabu zake kubwa sana, na ukifanya madhambi, madhambi yake makubwa. Hilo lijue katika Rajab, katika Shaaban, katika Ramadhani, Rajab, Ramadhani, Dhulqada, Dhulhajja, Muharram madhambi yake ni makubwa, na Ramadhani ndio makubwa zaidi. Kama namna faradhi moja ni 70, basi na madhambi yake huwa ni makubwa zaidi. Kuacha swala Ramadhani na kuacha malanti, basi madhambi makubwa ni Ramadhani. Kufanya madhambi Rajabu na kufanya madhambi mfungo basi Rajabu madhambi makubwa. Na ile miezi minne kusema urongo Ramadhani na kusema urongo malanti, Ramadhani ni kubwa zaidi. Kwa hivyo kila la Ramadhani, kuzini Ramadhani na kuzini malanti, basi Ramadhani madhambi yake ni makubwa zaidi, kwa sababu na silo tu, na kila mahali na ukubwa wake. Kwa mwezi ni Ramadhani, kwa usiku ni Lailatul Qadri, kwa mchana siku ya Juma, kwa mahali ni Maka, kwa utukufu ni elimu ama ni nasaba tukufu. Yote haya ni madhambi ni makubwa. Mpaka uzee pia madhambi ni makubwa zaidi. Kuzini kijana na kuzini mzee, basi mzee ana madhambi makubwa zaidi kushinda kijana. Kuzini mwanachuoni na kuzini asiokuwa mwanachuoni, basi mwanachuoni madhambi yake ni makubwa zaidi. Kuzini mwenye nasaba tukufu na kuzini mtu asiokuwa nasaba tukufu, basi mwenye nasaba tukufu madhambi yake ni makubwa zaidi. Kuzini mwalimu na kuzini mwanafunzi, basi mwalimu madhambi yake makubwa zaidi. Kuzini mwanachuoni na kuzini mjinga, basi yule mwanachuoni madhambi yake ni makubwa zaidi. Kuzini alooa na kuzini asoa, basi yule alooa madhambi yake makubwa zaidi. Ndio kuambiwa alooa na aloolewa kizini apigwe mawe mpaka afe. Lakini ambao kwamba hakuoa hakuolewa, wao kupigwa hadi kupigwa mboko tu, atakula mboko zake, baada ya kula mboko zile 100 basi. Lakini ikiwa umeoa ikiwa umeolewa, basi wewe mboko zako ni kubwa zaidi. Na kuzini mke wa mtu, pengine uzini naye mpaka uzae mwana haramu, basi madhambi yako ni makubwa, hailinganishi na madhambi mengine. Uzina mwanamke mpaka upate mtoto mwana haramu, basi madhambi yako ni makubwa zaidi. Uzini na mtu mpaka yule mwanamume amwache yule mwanamke kwa sababu umezini naye, basi ujue madhambi yako ni makubwa zaidi. Kwa kujidhulumu nafsi yako ni kufanya madhambi, ukazini, ukasema uongo, ukasengenya, ukatia fitna, ukasingizia, ukavunja heshima, yote katika madhambi makubwa. Ndio Mtume asema kullu muslim ala muslim haramun damuhu wa maluhu wa irduhu, kila Muislamu kwa Muislamu ni haramu damu yake na mali yake na cheo chake. Muislamu mwenzako hufai damu yake, hufai kumuua, hufai kumpiga, wa mali na mali yake hufai kumdhulumu, hufai kula haki yake, hufai kumpokonya, hufai kumdanganya ukamla pesa yake, hufai kumkhini, hufai kumjepea, hufai kumdhulumu. Wa irduhu, na cheo chake, yani kile daraja yake na cheo chake pia ni haramu kumvunjia heshima. Mtume asema mmeiona ni Alkaaba, kwa Mwenyezi Mungu ina heshima, lakini heshima ya Muislamu muumini ni kubwa kushinda hii Alkaaba. Katika kumdhulumu mtu ni kula mali yake. Katika kumdhulumu mtu ni kumfanyia siri, ni kumroga. Ukamroga mtu, wewe utakuwa umemdhulumu. Ukamroga umue, umroge umtie wazimu, umroge umweke kitandani, umroge umfilisishe, umroge umharibie kazi zake, umharibie jina lake, umharibie biashara zake, umharibie mali yake, umharibie nyumba yake. Yote hayo ni katika madhambi makubwa, dhulma. Na ujue kuna hisabu mbele ya Mwenyezi Mungu, utakwenda kushtakiwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini ukamvunja heshima? Kwa nini ukamsengenya? Kwa nini ukamtukana? Kwa nini ukampiga? Kwa nini ukamuua? Kwa nini ukamfanyia hivi ukamfanyia hivi? Kwa hiyo wataka uogope sana haki za waja. Kisha kuna dhulma ya tatu. Dhulma ya tatu ni kumdhulumu mwenzako. Ile dhulma nafsi ni kufanya madhambi, lakini kumdhulumu, wewe ukimdhulumu mtu, sio wewe ni mwizi, ni jambazi, umekwenda kujepa, kisha alafu ati Ramadhani waje msikitini, ashhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, nasaluka aljannata wa na'udhu. Mwizi mkubwa, jambazi kubwa wewe, muuaji mkubwa wewe, kisha alafu ashhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah.
Hazifai zozote hizo. Madamu umedhulumu, basi wewe lazima urudishe haki ya mtu, hata kama ni kitu kidogo. Mtume asema hata ukaona mswaki wa kigongo umewekwa pale mahali pa kutawadha, ukauchukua ukaupiga, basi ni dhulma. Siku ya Kiyama atakuhesabiwa mswaki ya kigongo. Bwana mmoja alikufa. Baada ya kufa hakuonekana katika ndoto kabisa mpaka baada ya miaka 12. Baada ya miaka 12 akaja akaonekana. Alipoonekana, aonekana afuta vumbi, afuta jivu la moto, na huku amebadilika rangi. Yule bwana akamuuliza, mbona wewe miaka 12 hatujakuona leo? Akamwambia, mimi nilikuwa motoni. Ulikuwa motoni, ilikuwaje ukatoka motoni? Akasema mimi, tena alikuwa ni mtu mwema huyo, asema niliazima sindano kwa mtu, sindano alishonea, kisha nikasahau kumrudishia. Kule kusahau kurudishia sindano, Mwenyezi Mungu ameniadhibisha motoni miaka 12. Miaka 12 uko ndani ya moto kwa sababu ameazima sindano kurudishia. Je, umekula milioni 12, hesabu yako vipi? Waliokula milioni na 200,000, waliokula bilioni, waliokula laki, waliokula alfu, uliozipiga ukazijepa elfu, ukajepa pesa, ukabadilisha makaratasi ya nyumba, ukabadilisha makaratasi ya mashamba, zitu ukazimiliki wewe, utakuzitoa ukafanya ni zako. Pesa umepawa uwape watu zaka, ukazipiga wewe. Umeambiwa uwape watu, ukazipiga wewe. Pesa za madrasa ukawazipiga wewe. Pesa za msikiti ukazipiga wewe. Wadanganya watu, mimi najenga msikiti, kumbe hujengi msikiti. Najenga madrasa, hujengi msikiti. Haki za watu, mtu amesahau. Uende umjepee mamako pesa, umjepee babako cha uzile, dhulma. Umjepee mwenzako, ufanye ujambazi, umejepa simu za watu, umejepa magari ya watu, umejepa nguo za watu, umejepa viatu. Kuna wengine hapo ni watu wa viatu, wakiona viatu kutoka nazo tu. Uwizi umechacha, watu hujepa viatu, watu hujepa kofia. Mtu kofia yako atakwambia yangu, kofia yangu tena, wallahi bila tallahi yangu, kumbe muongo. Umenunua wapi? Hajui alipoinunua. Senti ngapi? Haifai. Umejepea mtu simu yake, umemjepea mtu saa yake, Kwa dhulma. Leo umejepa majumba mangapi? Mashamba mangapi? Leo umemdhulumu mtu, umemweka kitandani mpaka amekufa. Leo umemdhulumu mtu, umemharibia jina lake. Leo umemdhulumu mtu, umekula pesa zake, umekula hela zake. Leo umemdhulumu mtu, umemtia wazimu. Leo umemdhulumu mtu, umempeka akhira, yani umemfanya uwanga, umemuua. Kuna watu huua watu kwa sababu ya kutaka hela na kutaka utajiri. Wengine wamepelekea majambazi, wengine wameatilia sumu. Watu kadha kadhaa wametiliwa sumu ili wamalizike. Watu wametiliwa sumu haswa, mtu ataka amalizike. Kwa hivyo sisi tusicheze, usione mambo ni mchezo, kuna hisabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Ama wallahi inna dhulma shumun wala zala almusiu wa dhalumu ila dayani yawma dini namdi wa inda Allahi tajtamiu lhusumu satulamu fi hisabi idha iltaqaina ghadan inda almaliki man almalum. Ndio shai. Ama wallahi inna dhulma shumun, ama wallahi dhulma ni ukorofi. Wala zala almusiu wa dhalumu, na hawachi yule mwenye kudhulumu na yeye ana madhambi, ana makosa. Ila dayani yawma dini namdi, mpaka kwa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama tutakusanyika. Wa inda Allahi tajtamiu lhusum, Mwenyezi Mungu kuna utesi. Satulamu fil hisabi idha iltaqaina, itajulikana wakati hesabu kuulizana. Ghadan inda almaliki man dhalim, kesho nani yule kwamba alodhulumu. Kesho kuna hisabu. Sisi tumesahau hisabu, tumesahau akhira, tumesahau kiyama, tumesahau moto, twadhulumu na tuna habari twadhulumu. Sio tuna habari tunao. Wewe una tukutuku ya mtu ufanye dhulma, pesa usipige. Una bajaji ya mtu pesa usipige. Una gari ya mtu, una biashara, tena dhulma, tena kubadilishana majina. Utasikia mtu Paskwali, Jembe, atuombe farasi. Kuna farasi, kuna jembe, kuna sukari, kuna posho. Mbona kwenye katika mambo ya dini waambia kuna wengine nao dhulumu watu ambao mmefiliwa, taka pesa za sanda, kumbe kufiliwa mchana wala usiku. Na mgonjwa hospitali, kumbe ana mgonjwa, mgonjwa yeye mwizi. Mimi ni hivi, mimi nimesilimu. Kuna wengine walizunguka hapa kila msikiti usilimu, kila msikiti usilimu, kila msikiti usaidie. Sio kawaona mpaka Bariadha kuja akasaidiwa. Mimi siku pili na mkokoteni wauza. Mbona bwana mwalimu atupate kitu msikitini sasa ndio tuna yani wasilimu kila mahali usilimu alinde taslimu. Leo atakuja Riadha taslimu takusaidiwa, hata atakwambia mimi mgonjwa, mimi na hivi atakuleta karatasi ujenga msikiti, ujenga madrasa, kumbe hana msikiti, hana madrasa, hana chochote. Ni uongo tu, pesa uzipiga na hudhulumu. Uchukua pesa za watu, pesa za Waislamu, akasema na mayatima na maskini na mafukara, mahala fulani ujenga msikiti, mahala fulani ujenga madrasa, ujenga markazi ya mayatima, kumbe muongo, pesa anazipiga yeye. Kwa hivyo wengine kazi yao ni makatapela wao, yaani hula pesa. Kuna nataka mswahafu, nataka msikiti, udanganya watu, nataka nauli, kumbe hana nauli mchana na usiku, kumbe ana nauli atakula marungi, nataka mauli na dawa za basi. Wengine wananunulia dawa hasa kuna dawa na kuuza, nipe unga sina, ukimpa na kuuza, si uja tu utaona pakiti atakuwa ndio dawa. Kile unachompa atakuja kupiga bei. Kwa mwingine akiomba mpaka akiomba ubao wa maiti ule, akipewa ubao peleka jua kali akauza. Yaani mseme mimi na maiti, mimi mwingine ati mke wangu amezaa, kumbe kuzaa mchana na usiku. Kuna mmoja bwana alikuja hapa akasema babake haswa amekufa, ataka kusaidia mazishi babake. Yule bwana akampa mwida, akaenda Mombasa akamwona yule baba. Sasa mwanao ambaye amekufa kumbe uko hai. Mwanao ambaye amekufa kumbe uko hai. Yaani mtu akubali babake afe amfishe ili apate maslaha. Basi Mwenyezi Mungu atuepushe dhulma, atupe kila la khair na atuepushe kila shar. Ajalie min alladhina yastami'una qawla fattabi'una ahsana. Wallahu wa rasuluhu